Lakini wangwana wa Meru, mnajua hiyo kazi yote, awamu ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8, muko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Nkubu mmesemaje? Na South Imenti mmesemaje? Na Meru mmesemaje? Mumekataa kupangwa? Yaani sasa mimi nataka niwaulize, wacha tuambiane tu ukweli. Yaani ati kuna watu kule Nairobi wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Surely. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nkubu, wale wako kwa maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Ati wanatuambia ati kitendawili ati akuje abadilishe katiba, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati sijui aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi, nione wale wanasema uchumi. Bwana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Na ndio mlisikia kwa manifesto yetu jana, tulisema ya kwamba tunaanza na kubadilisha uchumi, na tunapanga kwanza mwaka huu tunaanza na hawa vijana wa Kenya hawa. Vijana muko? Vijana muko? Tumesema hivi, tunaanza na hawa vijana. Tumesema mambo ya agro processing, mambo ya textile industry, mambo ya leather industry, mambo ya agro processing, mambo ya value addition, mambo ya housing ndio tutatumia. Tumeweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si wengi hapa ni wazazi? Hawa vijana jameni, si ni watoto wetu? Tusipopanga ajira ya hawa watoto wetu, si tutawapoteza? Ndio tumesema kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Jambo ya pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Aya, aya, aya. Tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Na ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mtu wa chini, kwa sababu hata na wao wanalipa ushuru. Tunaelewana? Ndio tumalize kiburi na madharau ya hawa watu. Mimi nataka niwaulize, si mumesikia Kitendawili akisema ati hao watu wa bodaboda ni takataka? Si mumesikia akisema ati wao watu wa mitumba wanauza nguo ya maiti? Tunamwambia Bwana Kitendawili, mwaka huu kiburi yako na madharau tutamaliza. Wewe utajua hujui. Hujui kama tunaelewana? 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 Jambo la tatu, tumesema Lazima tupunguze gharama ya maisha. Bei ya chakula imepanda, ndio tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tuteremushe bei ya chakula. Kila mkulima tumsaidie azalishe chakula zaidi, na tuondoe brokers, tuondoe cartel, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila mtu aweze kulisha familia yake. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Tumesema bei ya unga lazima tuteremushe. Mimi nauliza nyinyi, si hawa majamaa wa handshake, si walitufukuza kwa hiyo serikali? Siku ile handshake walitufukuza, si bei ya unga ilikuwa shilingi 90? Saa hii bei ya unga ni shilingi ngapi? Si ni 200 karibu.